Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, naomba nikukaribishe kwenye chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, manake ushuhuda wa Yesu. Hii ni channel ambayo inafundisha neno la ufalme wa mbinguni hapa duniani, na nakukaribisha upokee neno la Mungu lifanye kazi katika maisha yako ya kila siku kwa ajili ya utukufu wa Mungu kama yasemavyo maandiko. Somo letu la leo ni somo la 34 katika mfululizo wa masomo yetu kutoka katika waraka kwa Waebrania, na kichwa cha somo ni imani ifanyayo kazi ya Mungu, au kwa kifupi imani ifanyayo kazi. Somo hili linatoka katika waraka wa Waebrania sura ya 11 mstari wa 7. Mpangilio wa somo yetu utakuwa kama ifuatavyo. Kwanza tutakuwa na utangulizi mfupi, alafu tutaangalia mambo matatu tunayoweza kujifunza toka kwenye imani ya Nuhu, na hayo ni pamoja na kwamba Nuhu alisimama kwenye neno la Mungu. Imani yake ilisimama kwenye neno la Mungu. La pili ni kwamba imani ya Nuhu ilijidhihirisha kwa matendo. Na la tatu ni kwamba imani ya Nuhu ilimpatia urithi wa haki. Kwa utangulizi, tunaona mwandishi anaendelea kuwatia moyo hawa Wakristo wa Kiebrania waliokuwa na yumba yumba, akitaka wakae kwenye njia sahihi. Na sasa anataka wawaige wazee wa zamani ambao walitembea kwa imani na Mungu akawapa kibali. Kwa upande mwingine, na kwetu sisi, ili somo linatutia moyo tuwe na sababu nzuri ya kutorudi nyuma kwenye uharibifu. Tuendelee kusimama kwenye imani yetu. Kwa hiyo mfano wetu wa leo unahusu Nuhu na kazi yake ya imani kama ilivyoelezwa katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 7. Na hii hadithi ya Nuhu au simulizi ya Nuhu katika sura ya 11 imefupishwa sana. Ni kwamba iko katika mstari mmoja. Na mwandishi amefanya hivyo kwa sababu walengwa wake ambao ni hao Wakristo wa Kiebrania walikuwa na ufahamu mkubwa wa hadithi ya Nuhu na hadithi ya gharika. Ni jambo ambalo walikuwa wamejifunza, wamelielewa tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutoa maelezo marefu. Na dhana hii inaendelea katika sura yote ya 11. Tunaona maisha ya watakatifu yanaelezwa kwa kifupi sana. Na kilele chake ni mstari wa 32 ambapo tunaona orodha ya watakatifu kadhaa akina Gideon, Baraka, Samson, Yefta, Daudi, Samueli wakiorodheshwa tu kwenye mstari mmoja na matendo yao ya imani walioyafanya. Hii kama nilivyosema hapo awali ni kwa sababu walengwa walikuwa wanazielewa vizuri simulizi hizi na hadithi hizi, na kwa hiyo haikuwa kwa sababu ya kueleza, kutoa maelezo marefu, ila kuwaonyesha kwamba walioyafanya waliyafanya kwa imani. Lakini sisi, mimi na wewe ambao labda tunaelewa hii simulizi kidogo, tutajaribu kusoma mistari mingine kadhaa kutoka sura ya 6 ili tuweze kuelewa simulizi kwa undani kidogo. Sasa hebu tusome mstari wetu wa leo, Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuiokoa nyumba yake. Na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Ndugu mtazamaji, kabla hatujaendelea, napenda nieleze kwamba msisitizo wa somo la leo, kama yalivyo masomo mengi kwenye sura ya 11, ni kuwakumbusha Wakristo wa Kiebrania kwamba wanadamu huja kwa Mungu kwa njia ya imani pekee. Kumbuka hili ni somo alilofundisha kwa undani zaidi kwenye sura ya 8 na sura ya 9, ambapo aliwafundisha kwamba wameingia kwenye agano jipya kwa njia ya imani katika Yesu Kristo ambaye amekuwa dhabihu iliyolipa deni lao la dhambi. Sasa katika hii sura nataka kuonyesha kwamba hii sio dhana ya agano jipya tu, ila imekuwa hivyo tangu zamani na haijawahi kubadilika. Kwa maneno mengine, anataka kusisitiza kwamba njia ya kumkaribia Mungu ni kwa imani. Na kwa hiyo anataka kuwaeleza waelewe kabisa kwamba huwezi kumfikia Mungu kwa kazi au juhudi binafsi, kupitia sherehe, kupitia dhabihu au kupitia kuwa na maadili mema. Njia pekee ya kumkaribia Mungu ni kwa imani. Dini ya Kiyahudi ya wakati ule ilikuwa imelisahau hii dhana, ilikuwa imetia mkazo zaidi kwenye matendo ya sheria kama njia halali au njia halisi ya kumwendea Mungu. Na kwa hiyo ndio maana walikuwa wanaona ugumu kuikubali hii dhana kama ndio pekee. Walifikiri labda ni fundisho jipya. Sasa nataka kuonyesha kwamba hii ndio njia tangu mwanzo. Bahati mbaya hili kosa bado linaendelea hata kwenye Ukristo. Kuna baadhi ya watu ambao bado wanasisitiza kuna njia nyingine zaidi ya imani ya kumwendea Mungu. Sasa tuangalie mambo matatu tunayoweza kujifunza kutokana na imani ya Nuhu. Jambo la kwanza, Nuhu alitii neno la Mungu. Kitu cha kwanza tunachoona na tunapaswa kujifunza na kuiga katika maisha ya Nuhu ni kwamba alitii neno la Mungu. Mungu alizungumza naye. Tunaona hapo kwenye mstari wa 7 anasema akisha kuonywa na Mungu. Kwa hiyo ina maana Mungu alizungumza naye na kumwambia kitu kitakachotokea na namna anavyopaswa yeye kufanya. Na kama maneno aliyosema yako kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13 mpaka 21. Kwa kukumbusha tu, naweza tukasoma mistari michache tu. Soma mstari wa 13 ambao unasema hivi: Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila kiumbe umefika mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia maovu, basi nitawaangamiza pamoja na dunia. Jitengenezee safina ya mti wa mvinje, tengeneza vyumba ukaifunike kwa lami ndani na nje. Alafu mstari wa 17 anasema, tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Kwa hiyo kwa sehemu hii tunaona Mungu akizungumza na Nuhu moja kwa moja. Lakini kwa vile mpaka wakati huu mvua ilikuwa haijawahi kunyesha duniani kama tunavyoona katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5, wazo la mafuriko lilikuwa sio rahisi kwa Nuhu kulielewa wala kulifikiria. Kwa hiyo msingi wa aliyofanya Nuhu ilikuwa ni kwa neno la Mungu, ndilo alilosikia na akaamini na akafata maelekezo aliyoyasikia. Na Biblia inafundisha kanuni hii ya imani sehemu mbalimbali. Mojawapo ni katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17 ambapo inasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu au neno la Kristo. Kwa hiyo imani ya kweli ina msingi na msingi wake unatokana na mambo anayoyasema au aliyoyasema Mungu. Imani ambayo haitegemei neno la Mungu sio imani unayostahili kuwa nayo. Sio imani tuseme, kwa ufafanuzi tuliopata katika sura hii ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Imani ya kweli ina msingi thabiti ambao ni neno la Mungu. Mstari wa 7 unaendelea kusema kwamba kwa uchaji alitayarisha safina kwa ajili ya wokovu wa nyumba yake. Na hii kazi ilimchukua muda mrefu, karibia au kwenye kama miaka 100 hivi. Na katika kipindi hiki chote neno la Mungu ndilo lilimtia moyo, kwa sababu hatuoni Mungu akizungumza naye mara kwa mara kumweleza fanya hiki, fanya hiki au fanya hiki. Ni kwamba alipolisikia neno lile mwanzo akaanza kufanya kazi, na tutaona Mungu anazungumza naye baadaye akishakamilisha safina, akimweleza namna ya kuingia na kuingiza viumbe wengine. Kwa hiyo hakuna lililotokea katikati la kumtia moyo zaidi ya neno la Mungu alilolisikia na kuliamini. Sasa hiki ndio kiini cha imani. Imani sio lazima uelewe na sio lazima ufahamu, mradi umejua ni neno limetoka kwa Mungu. Mara nyingi imani inahusu kitu usicho na uzoefu nacho na usichokifahamu, lakini kwa kuwa Mungu amesema, unaamini na unatenda. Hii ni sawasawa na ufafanuzi tuliouona mpaka sasa kutoka mstari wa kwanza na wa pili. Sisi kama Wakristo tunaenenda kwa imani na si kwa kuona. Tunaishi kwa imani tukimtumaini Kristo kwa mbingu ambayo hatujawahi kuiona. Tunamtumaini Kristo kwa kutuepusha na hukumu ambayo hukumu hiyo hatujawahi kuiona. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunaenda kwa imani na sio kwa kuona. Na Nuhu vile vile alienenda kwa imani, maana alikuwa haelewi mafuriko yakoje, mvua inafananaje, hata hiyo safina kama chombo alikuwa hajawahi kukiona. Na ikiwa Nuhu angeweza kuamini na kutii neno la Mungu kwa miaka hiyo yote 100 aliyokuwa anajenga safina katika mazingira yale, sisi tunapaswa kuwa na uwezo wa kufanya hivyo kwa ufunuo kamili. Manake sisi tunayo Biblia nzima iliyojaa ufunuo kamili. Tunalo neno la Mungu ambalo juu yake tunaweza kuweka imani yetu. Tunaye mwana wa Mungu aliyefufuka katika mioyo yetu ili atuongoze katika maisha. Na tunajua kwamba maneno ya Mungu ni kweli. Kwa hiyo sisi kwetu ni rahisi kuamini neno la Mungu na kulifanya ndio msingi wa maisha yetu kwa ujumla. Kitu kingine ambacho kinatokana na uaminifu wa Nuhu kwa neno la Mungu ni kwamba tofauti na mifano mingine tutakayoiona na ile miwili ya kwanza tuliyoiona, Nuhu aliamini onyo, wakati hawa wengine waliweka imani yao kwenye ahadi za mambo yajayo mbele, lakini ambayo ni kama mambo ya hali nzuri, mafanikio au vitu ambavyo kama uponyaji ambavyo vingetokea katika maisha yajayo. Lakini Nuhu aliamini onyo la kwamba kuna kuja hali ya maangamizi makubwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, naomba na sisi tuwe tunaamini neno la Mungu kwa ujumla wake, whether ni ahadi ya hali nzuri ya baadaye au maangamizi yanayotarajiwa. Tuchukue hatua kufuatana na neno lenyewe linavyotuongoza. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kutakuwa na maangamizi makubwa ya hukumu ya Mungu juu ya dunia wakati ujao. Hii ni uangamizi ujao kwa moto. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 10 linasema hicho kitu. Tunaamini hilo lakini bado hatujaliona, lakini tunaishi kwa imani, na kwa imani tunatii Injili. Tunajua kwamba kuna huu maangamizi haya yatakuja, na kwa hiyo tunaingia kwenye safina yetu. Mungu ametuandalia safina ya kutukomboa kutoka katika hukumu ijayo, na tumeingia ndani ya safina hiyo, na safina hii ni Kristo. Tumeokolewa kutoka maangamizi yatakayokuja. Tumeokolewa kutoka ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo tunamfuata Nuhu ambaye na yeye alisikia neno la Mungu kuhusu maangamizi yaliyokuwa yanakuja na akajenga safina na kuingia humo. Kwa hiyo basi tunaweza kusema imani ya Nuhu kwanza kabisa ilionyeshwa katika utiifu wake kwa neno la Mungu, katika jambo ambalo hangeweza kulielewa na hata kulifikiria, lakini kwa kuwa Mungu amesema, akaamini na kutenda. Hiyo ilikuwa ni somo letu la kwanza kutokana na imani ya Nuhu. Kitu cha pili unaweza kujifunza kutoka imani ya Nuhu inahusu kwamba alitii kwa vitendo na akatangaza hukumu ya Mungu. Imani ya Nuhu haikujidhihirisha tu katika utiifu wake, bali ilionekana kwa vitendo. Hapa tunachojifunza ni kwamba imani sio utulivu, bali ni matendo, na matendo yenye nguvu. Kwenye mbele katika sura hii mstari wa 32 mpaka wa 35 tutaona orodha ya mashujaa wa imani ambao kwa imani walifanya mambo makuu. Yaliyoelezwa pale ni kwamba walishinda falme, walitekeleza haki, walizuia na kuzima mioto, walipata nguvu wakati wa udhaifu, walikuwa hodari katika vita na wakayashinda majeshi ya kigeni. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kinachotakiwa kujuliwa hapa ni kwamba imani inadhihirishwa kwa vitendo, au imani inakwenda na matendo. Kwa hiyo unahitaji imani na matendo ili kupata matokeo chanya katika maisha ya Kikristo. Imani na matendo huenda pamoja. Imani hutupa ujasiri wa kufanya kazi ambazo Mungu ametuitia kuzifanya, na tukizifanya imani yetu inazidi kukua au kuimarika. Yakobo katika waraka wake sura ya 2 mstari wa 26 anasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo tunaona hapa Nuhu alipoamini hakutulia tu kwa kuwa ameamini na kumwambia Mungu kwamba mimi nimeamini kabisa ulichosema. Hapana, alichukua hatua akaanza kujenga safina, kitu ambacho sio tu kwamba alikuwa hakuwa anajua kinakuwaje, lakini alikuwa hajawahi kukiona, na labda hakuwa yeye mtaalamu wa ujenzi, lakini akajitia nguvu akaanza kuifanya hiyo kazi. Mstari wa 7 vile vile unasema jinsi Kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuiokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu. Ni kwamba kwa utiifu wake wa kujenga safina, kwa sababu alitarajia mvua itanyesha na kuleta mafuriko, kitu ambacho hakuna mtu aliwahi kukiona, hata yeye mwenyewe alikuwa hajawahi kukiona. Alihukumu ulimwengu usioamini. Kitendo cha kuendelea na ujenzi ilikuwa taarifa ya kudumu kwamba hukumu inakuja. Na kwa miaka, kwa kujenga safina alikuwa akihubiri hukumu inayokuja. Kile kitendo cha kufanya hiyo kazi ya ujenzi ilikuwa ni hukumu, ilikuwa ni mahubiri ya hukumu inayokuja. Na Mungu alikuwa mvumilivu sana kwa kutoa miaka 120 ya subira. Kati alipotangaza kwamba sitaweza kuvumilia wanadamu mpaka gharika ilipokuja, ilikuweko miaka hiyo 120 kama inavyoelezwa kwenye Mwanzo 6 mstari wa 3. Nuhu alihubiri ujumbe huu kupitia ujenzi wa safina. Lazima ukifikiria utaona wakati huo mada ya mazungumzo kwenye vijiwe mbalimbali ilikuwa ni kuhusu huyu mzee Nuhu mwenye kichaa ambaye anajenga safina, sijui anajenga kitu gani, kwa kuwa anategemea mvua itanyesha na kutakuja mafuriko, kitu ambacho hakuna aliyekuwa anaweza kukifikiria. Kwa hiyo unaweza kupata picha ya jinsi Nuhu alivyoonekana kuwa mpumbavu mkubwa zaidi katika historia ya wakati ule. Watu walimuona na wakacheka wenyewe alivyokuwa mpumbavu. Lakini Nuhu alivumilia yote, akaendelea kuijenga safina kwa sababu alimwamini Mungu. Wakati mwingine imani hutufanya tufanye kazi ambazo kwa kawaida kazi hizo ni kinyume na utamaduni wa wakati ule, au kinyume na mambo watu wanatarajia tufanye. Nuhu hakuwahi kubishana na watu wa nyakati zake. Aliamini tu na kuambia ukweli. Kwa hiyo aliendelea na kazi yake. Aliyemuuliza anachofanya alikuwa anamueleza na kwamba karibu kwenye safina tunajenga hii kutuokoa na maangamizi ya mafuriko yanayokuja. Alidumisha imani yake na akaendelea kujenga safina hiyo akifanya mambo aliyoamini. Na kwa hiyo basi imani hiyo ina nguvu ya kuwahukumu ulimwengu usiomwogopa Mungu na usioamini. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, huhitaji kila mara kuambia watu wa dunia kwamba wanafanya makosa. Waache waone waziwazi ushahidi wa imani yako katika maisha yako. Kitendo au vitendo vyako vitakuwa ushahidi wenye nguvu zaidi dhidi ya dhambi na kutoamini kwao. Kwa hiyo huna haja ya kubishana na watu, huna haja ya kuwakaripia kila wakati. We nenenda kuwa na vitendo vya imani katika maisha yako vinavyoonyesha unachoamini, na hiyo ni mahubiri tosha. Mstari wa 7 unasema vile vile, na kwa hivyo akauhukumu makosa ulimwengu. Jambo la tatu tunaloweza kujifunza kutokana na imani ya Nuhu ambalo limesemwa katika huu mstari wa 7 ni kwamba alihubiri hukumu ya Mungu na akapokea haki ya Mungu. Hili jambo la tatu tunalojifunza kutokana na imani ya Nuhu ni kwamba kwa imani alihubiri hukumu ya Mungu na akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Alipata urithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Alimwamini Mungu, na kwa sababu aliamini neno la Mungu, Mungu akamhesabia haki. Sisi tumehesabiwa haki kwa kumwamini Yesu, kwamba alikufa akalipa deni la dhambi letu, akafufuka na sasa amekaa kuume kwa Mungu Baba mbinguni akituombea. Kwa kuamini hivyo tumehesabiwa haki. Na Nuhu kwa kumwamini neno la Mungu na akajenga safina, au kwa maana nyingine akahubiri Injili kwa vitendo, na yeye alihesabiwa haki. Hii ndio inayoelezwa katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 ambayo nitasoma. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Na mstari wa 9 ambapo neno linasema alikuwa mtu mwadilifu mkamilifu katika siku zake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo kwa wakati huu maisha ya Nuhu yalikuwa ya mtu mcha Mungu, mtu mwadilifu aliyetembea na Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni injili ya vitendo ambayo ilimfanya aipate neema ya kuhesabiwa haki hata kabla hajaanza ujenzi wa safina. Sura ya 7, baada ya kufanya hiyo kazi na kuimaliza, tunaona mstari wa kwanza wa sura ya 7, Mungu anasema, kisha Bwana akamwambia Nuhu, ingia katika safina wewe na nyumba yako yote, kwa maana nimekuona wewe peke yako kuwa mwenye haki mbele zangu wakati huu. Hapa ni baada ya kuionyesha imani yake kwa vitendo. Kwa hiyo Nuhu ni kielelezo cha Agano la Kale cha kuhesabiwa haki kwa imani, na tunaelewa hilo kama ukweli wa Agano Jipya vile vile, kwa kuwa nasi tumehesabiwa haki kwa kumwamini Yesu. Lakini mwandishi anataka tuelewe hapa ni kwamba hili halikuwa sio jambo la Agano Jipya tu, ni jambo ambalo limekuwepo hata wakati wa Agano la Kale. Watu wote waliohesabiwa haki walihesabiwa haki kwa imani. Kwa hiyo kwa kumalizia basi, ukisoma barua ya kwa Warumi sura ya 3 utaona kwamba hakuna mwenye mwili anayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Fundisho kubwa kwa Waebrania hawa wa Kristo ambao walikuwa wako katika matatizo hayo, na kwetu sisi ni kwamba lazima umwendee Mungu kwa imani. Kwa hiyo kuhusu Noa tumeona kwamba aliamini yote ambayo Mungu alikuwa amemfunuliwa na kwa hiyo akahesabiwa haki. Sisi tumehubiriwa Injili ambayo ina nguvu ya kutuokoa na hukumu ya Mungu, na tukiamini tunahesabiwa haki. Kwa unapoamini ujumbe wa Injili kutoka moyoni, Mungu atakupeni haki na kukufunika kwa uadilifu wake mwenyewe na kukuona kuwa ni mtu asiye na hatia. Ndio unavalishwa haki. Na wewe baada ya kuwekwa ndani ya safina ambaye ni Kristo, utaokolewa kutoka kwa hukumu yote ijayo. Hiyo ndo somo ambalo mwandishi alitaka kuleta kwa Waebrania ambao walikuwa na matatizo hayo, lakini na sisi kwetu tukalione vile vile kwamba njia pekee ya kumwendea Mungu ni kwa imani. Kwa ndugu mtazamaji, kama we bado hujamwamini Yesu, naomba ulitafakari sana maneno yatusema katika somo hili. Hakuna njia nyingine ya kumkaribia Mungu ila ni kwa imani.
Mwamini Yesu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako na kulipa deni lako pale msalabani, ambaye alifufuka na sasa hivi anakaa kuume kwa Mungu Baba mbinguni akikuombea. Kama umeamua kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba ufuatishe sala hii nayoomba sasa toka moyoni mwako, na mwisho wake Mungu atakupa uzima wa milele. Tuombe pamoja. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na naelewa hakuna njia, haijawahi kuwepo njia nyingine ya kumkaribia Mungu isipokuwa kwa njia ya imani. Naamini ulikufa msalabani na kulipa deni la dhambi yangu. Nakiri mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Naomba ufute jina langu kutoka kwenye kitabu cha mauti na kuliandika kwenye kitabu cha uzima. Naomba Bwana uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na uniongoze milele. Nayaomba haya yote kwa jina lako Bwana Yesu. Amina.